Nalia, mwanzo nilizani nina timu, kumbe marefa wanatutetea eh. Singida ametushenyeta hadharani, chuma 3-1, nalia eh. Arajiga nalia.
Yaani mmekubali kipigo cha goli 3.
Kaka, eh? Unakataaje?
Chuma 3.
Unagomaje?
Juu ya bajaji.
Unakataaje nani kati kwa Arajiga? Refa ambaye message ajibu, simu apokei. Ukituma hela anarudisha. Yule hatari.
Shida ilikuwa wapi leo?
Yaani tatizo limeanzia kati.
Kati kiaje?
Arajiga ni aina ya refa ambaye amenyoka hivi. Faulo faulo akupe penati. Akifunika penati ule refa, yani hakuna comment, hakuna doubt, ni clear. Yule ni refa ambaye kwenye hii mechi hajaletwa na TFF wala bodi ya ligi. Hii mechi ameletwa na Kafu. Mimi nakwambia Arajiga, nilikuwa sijakupa hizo ndani. Arajiga kapangwa na Kafu. Mechi ambayo kwa amemchagua bodi ya ligi na TFF alikuwa Amina Kiando. Kafu akatia mguu kati, wakasema haiwezekani. Game ya kwanza tumeiona. Singida sasa tuma email kule. Mimi siwezi kuambia hivyo. Kwa hiyo Kafu wakasema sikiliza. Sisi tuna refa ambaye tunamwamini Afrika Mashariki na Kati. Ni Ahmed Arajiga. Arajiga nenda.
Unadhani Arajiga kuwepo katikati amezuia goli lolote kwa Simba kwani?
Mengi, kwa sababu iko hivi. Arajiga alikuwa haui mashambulizi ya Singida. Vibendera na refa ni watu waliokula kiapo, wakanywa maji ya bendera. Ile kanuni 17 ya mchezo Arajiga aliiweka kwenye bakuli, akailoweka akainywa. Ipo hapa. Faulo faulo. Hatari ule mtu. Kwa sababu kwanza Arajiga, unaona ile faulo alomkanyaga Kennedy Juma ile mpanzo. Angekuwa refa mwingine angetoa umeme, lakini Arajiga akapuliza tempa, akaona hii ni finali, haina haja ya kadi. Hao hata bila kadi hatutoki. Kaka, ile ndio Simba naijua mimi. Kipindi mimi napiga kelele tusajili, nilikuwa naiona ile Simba.
Simba ni mbovu.
Mbovu, mbovu, mbovu zaidi ya unavyofikiria. Nisikilize, tuna wachezaji ambao wanaonekana kwenye matukio tu, faulo, kona, penalti, si ndio wale wakina Hua? Uzani bila ile faulo kufunikwa pale nje ya box, kwa kuna nini tena?
Kwa hiyo Singida alikuja amekamia.
So amekamia. Yule Singida ni aina ya timu yenye quality kaka. Yaani quality ya Singida, akitoka Yanga anafuata Singida kwa ubora. Afu anafuata Azam, anafuata Simba. Kama marefa wangekuwa wanatenda haki, Singida alikuwa anaenda kucheza klabu bingwa msimu huu.
Kama marefa
wangekuwa wanatenda haki, Singida quality yake sio ya kwenda shirikisho. Ubora alioonyesha kwenye ligi, saizi angekuwa yuko nafasi ya pili wa kwanza Yanga.
Kwa hiyo nafasi yenu mliopo pale mmekaa sababu ya marefa.
Marefa na bodi ya ligi wanawajua. Bodi ya ligi, chama cha marefa, chama cha waamuzi wanawajua kwamba huyu refa anaenda kufanya hiki, huyu refa anaenda kufanya kile. Simba bila refa tunadhalilika.
Simba bila refa
tunadhalilika. Yaani leo matusi ni Arajiga, utasikia pale. Timu ile pale inakatika. Wewe angalia Jonathan Sowah anapiga kama amegeuka. Anaangalia mpira unaingia.
Tuanzie hapo hapo kwa makipa. Goli la kwanza linaingia, lawama kwa nani? Kwa sababu baada ya ile goli tumemwona Kamara ameshindwa kumaliza mchezo.
Kamara aliona balaa ni zito. Si unanielewa? Ile faulu aliochezewa Musa Pinpin Kamara sio faulu ya kuanza kucheza, kwa sababu Jonathan Sowah kamgonga miguu. Washabiki wakaangalie. Sema ule golikipa katika ligi ajifanye ni star. Si unanielewa? Yeye ni mtu maarufu, hatakiwi kuguswa, hatakiwi kucheza vyovyote, wakati bila kujali kwamba pale tuko kwenye nusu finali. Unamletea ubisho nani Kamara? Wewe mchezaji gani ameguswa miguu anaumia kichwa? Kwa ile faulu aliangukia kichwa Musa Pinpin Kamara pale. Kaguswa miguu anaumia kichwa. Sema ni goalkeeper anayependa sifa. Kwa nataka sasa tukitoka pale tuanze kumlaumu Musa Pinpin, nani tuanze kumlaumu Arajiga hakutoa kadi. Faulo gani umegongwa miguu? Si mgongano ule, friction ya kawaida ile, unatoka. Wanaingia Ali Salim, maskini ya Mungu hana game fitness. Kwenye mechi ya nusu finali unamuingiza golikipa kama Ali Salim.
Goli la mbali la Keyekeh hapa na Mbezi.
Oya, Keyekeh achana naye. Yaani katika usajili bora ambao Singida wamefanya ni miongoni mwa kumsajili yule Keyekeh.
Ni Mtanzania sasa.
Ashakuwa Mtanzania na ni mchezaji wa Young Africans to be. Wanaita Young Africans player to be. To be. Elewa neno to be.
Naenda uwanjani sasa.
Yaani iko hivi. Yaani kama Singida without refa hatumuwezi. Huyo Yanga anatufanyaje?
Kama Singida
Without refa hatumwezi. Yaani Singida yule refa akisema nyekundu nyekundu, faulo faulo, hatumwezi. Huyo Yanga.
Wao mtano wanaimba hivi sasa, anasema mmewakimbia.
Yaani Singida alikuwa na deserve kushinda home and away, yani NBC na CRDB, kwa sababu timu inayobahatisha umempiga goli moja mechi ya kwanza, hawezi kufunga goli tatu mechi ya pili. Ina maana tayari ile mechi ya kwanza watu wakiichunguza tunaona kuna makosa mengi ya mwamuzi yaliyofanyika.
Kwa hiyo mechi ya kwanza refa ndo amesababisha Singida asishinde.
Refa unaona kabisa refa kabisa without Elisasi tulikuwa tunaumbuka. Na hii mechi kama ingekuwa Elisasi, Kefa Kayongo, Kayombo, Jeff Smart au Amina Kyando, Singida angefungwa. Kwa nini usifungwe? Kwa sababu kuna wachezaji ambao nje ya box wewe mtenge mpira goli. Jean Charles Ahoua ndo kazi yake. Sasa refa yule anaangalia faulo faulo kweli.
Elie Mpanzu ameingia lakini mmepata tu goli moja mwisho wa siku.
Sijamuona alicheza. Mpanzu leo kaingia. Sijamuona kabisa. Sijamsikia hata mchezaji na mtangazaji akisema Elie Mpanzu Kibisawala. Sijamuona yupo.
Alikuwa.
Hey, aligongesha mwamba. Kuna mpira ndio nimemuona bwana. Jamaa leo Singida walikuwa imara maeneo mengi sana. Sasa hii fainali ni ya Yanga, ndo tunaona burudani sasa.
Kwa nini?
Vigogo viwili wamekutana, vingunge. Wale ndio wenye mpira wao nchi hii.